Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa ambao wamekaidi tamko la Jeshi la Polisi wakiwa wanaendelea kuyapanga, lakini kutaka kufanya maandamano hayo ambayo tayari Jeshi la Polisi lilikwisha piga marufuku kwa sababu ambazo jeshi lilizitoa. Watuhumiwa hawa, kulingana na swala ambalo nimelieleza, ni 14, lakini wamo baadhi ya viongozi wa chama hicho akiwemo Freeman Aikaeli Mbowe, Tundu Antipas Lissu, lakini pia yumo Godbless Lema. Wamekamatwa pia watuhumiwa wengine. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa ambao wamekaidi tamko la Jeshi la Polisi wakiwa wanaendelea kuyapanga, lakini kutaka kufanya maandamano hayo ambayo tayari Jeshi la Polisi lilikwisha piga marufuku kwa sababu ambazo jeshi lilizitoa. Watuhumiwa hawa, kulingana na swala ambalo nimelieleza, ni 14, lakini wamo baadhi ya viongozi wa chama hicho akiwemo Freeman Aikaeli Mbowe, Tundu Antipas Lissu, lakini pia yumo Godbless Lema. Wamekamatwa pia watuhumiwa wengine. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa ambao wamekaidi tamko la Jeshi la Polisi wakiwa wanaendelea kuyapanga, lakini kutaka kufanya maandamano hayo ambayo tayari Jeshi la Polisi lilikwisha piga marufuku kwa sababu ambazo jeshi lilizitoa. Watuhumiwa hawa, kulingana na swala ambalo nimelieleza, ni 14, lakini wamo baadhi ya viongozi wa chama hicho akiwemo Freeman Aikaeli Mbowe, Tundu Antipas Lissu, lakini pia yumo Godbless Lema. Wamekamatwa pia watuhumiwa wengine. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa ambao wamekaidi tamko la Jeshi la Polisi wakiwa wanaendelea kuyapanga, lakini kutaka kufanya maandamano hayo ambayo tayari Jeshi la Polisi lilikwisha piga marufuku kwa sababu ambazo jeshi lilizitoa. Watuhumiwa hawa, kulingana na swala ambalo nimelieleza, ni 14, lakini wamo baadhi ya viongozi wa chama hicho akiwemo Freeman Aikaeli Mbowe, Tundu Antipas Lissu, lakini pia yumo Godbless Lema. Wamekamatwa pia watuhumiwa wengine.